Alaikum wanahabari wenzangu wa Tanzania ambao wanasikiliza kupitia Azam TV pamoja na wale wanaoangalia vile vile kupitia mitandao yetu ya Simba na wote ambao hivi sasa wako mubashara kwa niaba yenu wanahabari. Tumekuja hapa kuzungumzia mchezo wetu wa marejeano tarehe 22 Jumamosi pale Benjamin Mkapa Stadium, tukijua tumetoka kufungwa kwa margin kubwa kwenye mechi ya kwanza pale Soccer City Stadium Johannesburg, tukijua tuna mzigo mkubwa wa kupindua matokeo, tukijua katika mchezo ule tuliwa disappoint washabiki wetu, huku tukijua Afrika nzima ilikuwa inasubiri tu ushindi ama sare, ama ikibidi kupoteza kwa Simba iwe kwa margin ndogo. Tulipoteza kwa tofauti ya goli 4-0, kitu ambacho simjui mcheza kamari wala mwenye kampuni ya kamari wala mtabiri wala mganga alobashiri aliyotokea tarehe 15 FNB Stadium. Kiukweli ilituumiza, lakini that's the football. Always na neno langu nadhani sasa hivi wengi mnalitumia, huu ndio mchezo katili zaidi duniani. Wengi wanadhani mchezo katili ni kung fu, judo, karate, boxing. Hapana, ile ni mchezo wa kupigana. Huu ni mchezo ambao sio wa kupigana, sheria zake haziruhusu kupigana, lakini unakuwa na matokeo wakati mwingine ya kikatili mno kama ambavyo ilitokea tarehe 15 Johannesburg. Lakini Simba ni klabu kubwa, ishapitia changamoto nyingi. Miaka ya uhai wetu imetufanya tupite katika vipindi tofauti na kupata matokeo tofauti, wakati mwingine ya kushangaza sana kama alotokea juzi. Miaka mitatu nyuma, wakati tunaanza kucheza Confederation, niliandika kwenye mitandao yangu na nikasema kwenye baadhi ya radio, kuna rekodi tuliiweka Simba haizungumzwi kokote pale. Mi bahati nzuri naishi sana katika rekodi, ingawa si mara zote huwa zinaaminika, lakini napenda kusafiria rekodi. Mwishoni mwa miaka ya 70, Athmani Mambo Sasa, Daudi Salum, Mohamed Kajole, Mohamed Bakar To na wenzi wao kina marehemu Abdallah Mwenye Mkuu, George Kulagwa Best, Thweni Ali na wengine walifanya lile ambalo halijawahi kufanyika duniani. Naona sasa hivi mitandao ya CAF na baadhi yenu mmekuwa mnaandika kwamba halijafanyika Afrika, duniani. Nilisema vile miaka mitatu nyuma na nilirudia leo kwamba unapoteza goli 4-0 nyumbani kwako, unakwenda kushinda away goli 5-0. Halijawahi kufanyika, narudia, sio Afrika, duniani. Na wakati ule nawakumbuka niliwaambia wanahabari, naweka quiz, naweka challenge, atakayeniambia kama kuna klabu ishafanya kwenye Continental Champions, iwe South America, iwe North America, iwe Asia, iwe Europe, anambie kwamba kuna klabu ishawahi kufanya hivyo. Unafungwa kwako nyumbani 4, unaenda kushinda 5. Nikamwambia hii inatakiwa iwekwe katika kitabu kile cha rekodi, mnakiita nini? Guinness Book.
Lakini bahati mbaya mpaka leo haijawekwa. Lakini najua itawekwa. Na kwa kile tutakachokifanya Jumamosi, basi inshallah kitawekwa katika rekodi ya dunia. Wale katika nchi nyingine wangejengewa japo visanamu vidogo vidogo vikawa vinakaa pale nje ya uwanja. Ni rekodi kubwa. Tena sio ujengewe hapa. Pale mechi hiyo ilichezwa Independence Stadium. Tena mbele ya rais wao wa nchi wakati ule mzee wetu Kenneth Kaunda. Na walisafiri hapa kwa treni ya Tazara. Wakati huo treni ya Tazara ndio mpya mpya kabisa, nadhani na mwaka mmoja au miaka miwili mpya. Treni ya Tazara ilivyokuwa na upya wake ilikuwa kama unapanda Emirates hivi. Mimi nimeipanda miaka mingi kidogo tunasoma Mbeya, ilikuwa kama unapanda Emirates. Standard ya first class yake ilikuwa ni balaa. Sasa tulikwenda kule kwa treni mpaka Kapirimposhi, kapanda basi mpaka Lusaka, tukaenda kumpa mtu 5. Serikali ikawachukulia ndege wakati wa kurudi. Tulipewa kocha wa muda marehemu Joe Bendera, alikuwa naibu waziri wa michezo na mkuu wa mkoa wa Morogoro, ndiye alikuwa kocha wetu. Kwa hiyo hii rekodi hii nimeisema vizuri na kwa utaratibu ili nyinyi wanahabari na Watanzania muone katika mpira lolote linawezekana. Yaani linawezekana kabisa. Kikubwa hapa ni mioyo ya wachezaji wetu kubeba hicho kitu, inawezekana. Sio siri, juzi hatukucheza vizuri. Niliandika na naendelea kusema na yani naisema tu wala sina haya. Sio Simba ambayo watu wameizoea. Tulikuwa down mentally and physically. Mpaka unaweza tumerogwa. Kwa hiyo uchawi upo kwenye mpira. Imekuwaje Simba hii? Kufungwa inawezekana. Lakini unajua unaweza ukafungwa goli 4 bila, lakini ukaona kuna kitu yani imetokea fluke, unafungwa, unacheza. Lakini hata watu wengi wanasifu Simba imepossess zaidi kuliko Kaizer Chiefs. Yes, statistics zimesema hivyo, lakini kama una possess hutengenezi nafasi, ina maana gani? Sisi tushazoea kupossess lakini na kucreate chances. Hatukuwa hivyo. Chochote kinawezekana Jumamosi kama mioyo ya wachezaji wetu itakuwa uwanjani 100%. Nye semeni huko, naona simu nyingi kila wakati natumia message, washabiki wa Simba wanapusha, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni yote tutafanya. Lakini kama wachezaji wetu hawatajitoa kwa, wakijitoa kwa 90% tu hatupati goli 5. Wanatakiwa 110%. Narudia. Ili tushinde Jumamosi, pamoja na kufanya kila jambo, tuahidi hata $1 billion, tuahidi chochote kile, tufanye kila aina ya jambo. Kama wachezaji wetu hawatajitoa chini ya 100% hatuwezi kushinda hii mechi. Tunaweza tukashinda 2-1, hatuhitaji 2-1. Tunaweza tukashinda 3-0, hatuhitaji 3-0. Tunaweza tukashinda 2-0, tunahitaji 5-0. Margin yake iko tofauti ya goli 5 bila kuangalia aggregate, yani siwe 5-1. Ikiwa iwe labda 5-0 ama 6-1 ama 6-0 na kuendelea kuendelea. Wanaweza wakiamua, wanaweza, no doubt. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kwamba tumetolewa katika competition hii, kwa sababu katika kitu tunachokiamini sasa hivi, yani ukiniambia vitaje vitu vitatu tunavyoviamini sana sasa hivi vilivyopo duniani, Simba Sports Club, kwa maana wachezaji wa Simba lazima watoka katika best top 3 yangu, kwamba uwezo huo wanao, lakini lazima waamue. Hauwezi kuwa na uwezo afu hamjaamua. Wakapigane kwa jasho jingi na damu, wawasikilize walimu wao, maelekezo yao. I'm sure tunakwenda semi final.